Join the Chain ilisaidia Mbowe kutoka gerezani na siyo kumpindua. Join the Chain ilisaidia Mbowe kutoka gerezani na siyo kumpindua. Mimi nilikuwa ninakesha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Clubhouse kukusanya fedha kwa ajili ya Join the Chain, kwa sababu Australia wakiamka inabidi niwe Clubhouse kuhamasisha. Australia wakilala na Japan wakiamka lazima niwe kwenye Clubhouse. Huyu Wenje tulikuwa naye huko Canada, labda kazi yake ilikuwa ni kupiga picha kwenye madaraja, kwa sababu hajawahi kushughulika na kazi yoyote ya kimataifa ya kusaidia chama hiki. Ule mtandao nilioutengeneza wa kukusanya pesa ndani na nje ya nchi ukaanza kufanya kazi moja ya msingi sana. Wakati mwenyekiti Mbowe alipokuwa jela, ikabidi Tundu Antipas Lissu awe anasafirishwa kwenda Ujerumani na kwingine kuongea na wahisani wa kimataifa kwa ajili ya kuweka shinikizo mwenyekiti atoke gerezani. Lakini huyu Wenje nimesikia anasema kwamba hawa watu walikuwa wanakusanya pesa ya Join the Chain kumfanyia mapinduzi Lissu awe mwenyekiti badala ya Mbowe. Kimsingi mtandao wetu ulimsaidia hata Lissu kuwezesha mwenyekiti atoke gerezani. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Godbless Lema, ambapo amejitokeza tena kwa mara nyingine na kuzungumza na waandishi pamoja na wahariri wa vyombo vya habari. Bado hatujamaliza, hebu tuendelee kuangazia kwa undani zaidi, tuone Godbless Lema anaendelea kwa kusema nini. Godbless Lema anaendelea kwa kusema wajumbe kwa mfano na hawa viongozi wa Chadema kwenye kamati kuu ya Chadema ndicho kitakuwa chombo kikubwa kinachosimamia chama na serikali, kwa sababu chama kinaposhika dola au serikali inaposhika dola kwa chama fulani, hiyo serikali inakuwa inasimamiwa na chama cha siasa. Sasa kwa mfano, unakuwa na watu waongo waongo, una watu wala rushwa, mmejenga misingi hiyo. Hawa watu wakiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu wakuu, kwa sababu msingi wa wao kupatikana mpaka kuja kuchukua utawala ulikuwa hauna thamani na maadili. Maana yake ni kwamba mtakuwa na nchi mbaya sana. Ndiyo maana wanachadema, wajumbe na viongozi wote kuanzia kata wawe na wivu kwamba tutalinda miiko yetu kwa gharama kubwa sana. Ni bora chama cha siasa kichelewe kufikia malengo yake ya kuchukua dola, lakini kifanye kazi moja ya msingi: kutengeneza miiko na haiba za wanachama wake wanaoamini. Ukishakuwa na jamii kubwa ya watu wenye kufuata miiko, ambayo tatizo hilo ninaliona ni kubwa nchi hii, kwamba inawezekana Chadema ikashika nchi au chama chochote, lakini kama hawa watu kimsingi sio waumini wa miiko, sio watu wanaochukia rushwa, wakishashika dola, ukiona namna ambavyo haiba ya watu inaharibiwa mtandaoni, ni zaidi mtu kukupiga risasi. Huyo mtu anayefanya hivyo akiwa mkuu wa mkoa atakuwa na majeshi, atakuwa na RPC, anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Lakini pia Godbless Lema anaendelea kwa kusema Wenje hastahili kuwa Chadema ni muongo. Wenje hastahili kuwa Chadema ni muongo. Jana nilipoamka niliona twiti ya John Mnyika, na jana waandishi mlikuwa na Wenje na nilimsikia, niliona alichokipata kule mitandaoni na wananchi wote wa Tanzania, wafuasi na wadau mbalimbali wa sera za mabadiliko walivyotoa nidhamu na 70% ya watu. Niliposema nitakuwa na press conference waliniambia nisimjibu. Kashajibiwa na Watanzania, wamempa dozi. Maana unajua sasa hivi mitandaoni kuna uelewa mkubwa sana kwa watu. Hata mke wangu aliniambia nisimjibu na nilihisi kwa sababu wake zetu ni marafiki, lakini baadaye Hata yeye alisema mtandaoni watu wamemshughulikia, usimjibu. Nikasema lazima nimjibu. Baadaye nilipoona tweet ya Mheshimiwa Mnyika nikasema sidhani kama nitamjibu Wenje, na nilimpigia katibu mkuu leo alfajiri. Nilipoisoma tena ile tweet, niliongea na Mnyika ambaye ni mtu mwenye utulivu sana, lakini anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Niliona watu wanamtukana John Mnyika mtandaoni, nikarudia kuisoma tena hiyo tweet, maana mimi ni mtu ninayefikiri sana. Ukiisoma tweet ya Mnyika ni nzuri, ila hainiondoi mimi kwenye uchafu na uongo uliosemwa na Wenje. Mimi ningefurahi kama Mnyika angesema Wenje ni muongo na Join the Chain ipo hivi, kisha akaendelea. Imagine Wenje anataka kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa, maana yake mwenyekiti asipokuwepo huyo ndiye mwenyekiti wenu. Taswira ya mtu muongo muongo hivi anayebebwa bebwa na wanaume wengine, mara abebwe na akina Hussein. Ndiyo maana nilisema hastahili kuwa kwenye chama hiki kama chama hiki kinaamini katika values. Hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama mindset za hao watu hazijawa transformed, matokeo mtakayoyapata yanaweza kuwa mabaya kuliko mnayopata sasa kwa chama tawala. Mfano, kama msingi wa chama unajengwa katika rushwa, hawa watu hawapo kwenye pawa, na sisi lazima tushinde, na Mheshimiwa Lissu tunashinda. Maana yake tukishinda, kamati kuu ya Chadema itakuwa inasimamia serikali. Mfano, una watu waongo na wala rushwa wakiwa ma-DC, makatibu wakuu na kadhalika, kwa sababu msingi wa wao kupatikana haukuwa thabiti, maana yake mtakuwa na hali mbaya. Ndiyo maana wanachadema wanatakiwa kulinda values kwa uchungu mkubwa. Hayo anazidi kuyaongea Godbless Lema, na hapa anasema ya kwamba Wenje hastahili kuwa Chadema kwa sababu ni muongo. Lakini pia Godbless Lema anaendelea kwa kumjibu Wenje kuhusu Join the Chain na kumwambia kwamba ni muongo. Fikiria, anakuja mtu anayetaka kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, Ezekia Wenje. Huyo maana yake ni kwamba mwenyekiti akiwa hayupo, huyo ndiye anakuwa mwenyekiti wa chama taifa. Taswira ya mtu muongo muongo hivi anayebebwa bebwa na watu wengine kama kina Hussein. Kimsingi ndiyo maana nilisema hastahili kuwa mwanachama wa chama hiki kama chama hiki kinaamini kwenye maadili na miiko, kwa sababu suala la msingi katika nchi sio chama cha upinzani kushika madaraka. Kinashika madaraka na watu wa thamani ya aina gani? Kwamba hawa watu wakishika madaraka wanaweza kugeuza fikra za nchi, kwa sababu hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama fikra zao hazijafanyiwa mageuzi, matokeo mtakayoyapata yanaweza yakawa mabaya kuliko matokeo mnayopata sasa kutoka chama tawala. Huyo ni Lema aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, na ambaye alitajwa kuratibu vuguvugu la Join the Chain. Godbless Lema akizungumza na wanahabari siku ya Ijumaa Januari 17 mwaka huu wa 2025 mkoani Dar es Salaam kuhusu vuguvugu hilo na tuhuma zilizotolewa na Ezekia Wenje. Mtazamaji wangu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa na kujua kinachoendelea kwa sasa nchini Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.